Habari gani mpendwa mtazamaji wa Sunrise TZ? Majina yangu matatu naitwa Fasadi Mohamed Salanga. Leo nakwenda kuwafundisha jinsi ya kupika mkate wa chocolate. Usika nami mwanzo mpaka mwisho. Kama mpenda video hii usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Okay, kwanza kabisa tuna kitabu chetu hiki hapo, Jiandalia ni Ajira, ni soft copy unatumia kwa WhatsApp, kitabu kipya kabisa. Tumeupdate kitabu hiki hapa cha 2023. Pia tuna kitabu kingine hichi hapa. Hichi kitabu ni kitabu cha sabuni ya magadi na tiba, ila hichi kitabu kina sabuni mbalimbali kama vile za mwani, mkalatusi, liwa na sabuni za aina mbalimbali. Hichi kitabu tumekiupdate pia, ni kitabu kipya. Kitabu kingine ni hiki hapa, kitabu cha usindikaji, kina pilipili, viungo, ungalishe, peanut butter na vitu mbalimbali. Karibu sana, twende kwenye somo la leo. Okay, kama kawaida nimeshaandaa unga wangu. Nikishaandaa unga wangu kama hivyo, na kwenda kuweka hamila. Hamila ambayo nimetumia Super Boost kama hiyo unavyoiona hapo. Baada ya hapa na kwenda kuchanganya vizuri na ule unga ambao nimesha uandaa. Changanya unga wako vizuri. Leo sitakanda kwa mkono, nitatumia mashine kukandia. Wewe unaweza kutumia hata mikono, vyovyote vile ambavyo unataka iwe. Baada ya hapa nakwenda kuweka bread improver na calcium. Baada ya hapa nakwenda kuweka bread improver na calcium, kisha nachanganya kama hivyo unavyoona hapo. Baada ya hapa nakwenda kuweka sukari. Pia kwenye sukari nilichanganya, sehemu ambayo nimeweka sukari nilichanganya na chumvi pia. Kwa hiyo nimeweka sukari na chumvi, kisha nikaendelea kuchanganya. Changanya vizuri kabisa mpaka mchanganyiko wako uchanganyike hivyo kama unavyoona hapo. Hivyo, unaona? Hakikisha hamira inachanganyika vizuri, kila kitu kichanganyike vizuri. Baada ya hapa natumia mashine kwenda kumix. Nachukua unga naanza kuweka kwenye hii hapo nani yangu hiyo, kikandio changu hicho ambacho nakitumia. Nachukua unga naweka hapo, naweka kwenye huo mchanganyiko hapo. Huu unga kumbuka tumeshaweka unga, tumeweka hamira, pia tumeweka calcium, bread improver, tumeweka sukari, tumeweka na chumvi. Malighafi yaliyobakia hapo nje ni mawili tu, maji na mafuta ndo ambayo yamebakia nje. Tutaona jinsi gani tunaweka. Hapo naweka maji kama hivyo unavyoona hapo, nachukua maji nachanganya, nafunga mashine yangu kwa kutumia, kama unakanda vitu vigumu unatumia nani ya namna hiyo, mchapio wa namna hiyo, ila upo wa vitu vilaini kama keki, na ukitaka kutumia vitu vigumu unatumia mchapio wa namna hii, kisha unaanza kukanda. Stand mixer zipo za aina nyingi, inategemea wewe na uwezo wako. Ziko za 200,000, 300,000, 400,000, 500,000 kuendelea hadi milioni na 800,000 huko. Jina langu naitwa Fasadi Mohamed Salanga kutoka Sunrise Ujasiriamali ni Ajira. Karibu sana kwenye madarasa yetu ya WhatsApp, utajifunza vitu mbalimbali. Cha kufanya nitumie message WhatsApp, Mwalimu Salanga nataka kujifunza kitu fulani, kwa sababu tuna darasa la ubuyu wa Zanzibar, ubuyu wa vipande, sabuni za mche, mafuta ya nywele, mafuta ya mgando. Tuna madarasa ya sabuni za tiba, mwani, kahawa, mkaratusi na madarasa kadha wa kadha. Kwa hiyo wewe ndo unaamua ujiunge darasa gani. Baada ya kukanda kukamilika kabisa hivyo, nikachukua donge langu nikaligawa pande mbili, pande moja nikairudisha kwenye mashine, alafu baada ya hapa nikachukua blackjack. Kumbuka mkate wetu wa leo ni wa chocolate. Nikachukua blackjack nikaenda kuweka mle kama vijiko viwili hivi, alafu kisha nikaenda kuchanganya tena mpaka uchanganyike. Lengo nataka mkate mmoja uwe mweusi, mmoja uwe mweupe. Kwa hiyo hivyo ndo mkate wa chocolate unavyokuwa. Nimefundisha white bread, mkate mweupe. Leo nakuja kuwafundisha chocolate. Kesho siku nyingine utaiona video ya brown bread, mkate wa kahawia. Kwa yote hii husika na kwenye channel yetu ya Sunrise utajifunza mambo mbalimbali. Sasa changamoto, unavyoweka blackjack mchanganyiko wako unakuta unalegea, manake blackjack unalegea. Kwa hiyo cha kufanya utakuwa na boost na unga kidogo ili mchanganyiko wako ule ukaze, donge lako liweze kukaza. Ukishamaliza utalitoa donge lako, mtaliacha kwa muda kama wa dakika 10 hivi. Ukishaliacha kwa muda wa dakika 10, madonge yako yatakuwa mawili kama hayo unayoyaona hapa. Kitu cha kwanza hapo utachukua moja, utaliviliga kama hivyo ili uweze kukata kiasi kile ambacho unataka. Hakikisha ujue unatengeneza mkate wa kiasi gani. Umeona? Kwa hiyo Unakata, inategemea na tini yako iko ya mtindo gani. Kwa hiyo hapa nitachukua kisu, nitakwenda kukata hii donge la kwanza, nitakwenda kukata donge la pili, nitakwenda kulikata donge la tatu na la nne kwa mkate mweupe. Pia mkate ule ambao mweusi wa chocolate nitakwenda kufanya hivyo hivyo. Naona hapo. Na hii pia nitainyoosha hivyo vizuri, afu kisha nitaenda kukata. Nitachukua kisu, nitakata donge la kwanza, la pili, la tatu hadi la mwisho. Wengine wanatumia mzani kupima haya madonge uzito wake, ila unaweza ukakadiria, ila mzuri zaidi mzani ni uhakika zaidi. Kwa hiyo kitu ambacho unakifanya hapa, unachukua donge jeupe unaanza kuliviliga ili uunganishe na lile donge jeusi. Umeona kama hivyo, mimi napiga kama hivyo na isambaza hivyo afu kisha na upiga piga. Baada ya hapo umeona nachukua hili hapa nalitanua kama hivyo hilo donge, alafu kisha naenda kuweka hapo juu. Naweka hapo, hakikisha inakuwa sawa, alafu kisha unapiga zote kwa pamoja. Umeona? Napiga zote kwa pamoja, unapiga chini hivyo, umeona? Kama hivyo ninavyofanya mimi hivyo. Simple and clear. The secret of success to take the common things and to make it special. Siri mojawapo ya mafanikio ni kuchukua kitu cha kawaida na kufanya kwenye hali isiyokuwa ya kawaida. Wewe leo unaweza ukaamua kuchukua fursa hii na kuifanya kwa ukubwa zaidi, ikakupa pesa. Kazi ya Sunrise na kusogezea fursa, alafu wewe mtazamaji utaangalia fursa gani kwako inaweza ikakulipa. Baada ya hapa na viliga donge langu kama hivyo unavyoliona. Wakati huo tini nimeshapaka Prestige, nimeshaweka unga, alafu kisha naenda kuweka kwenye tini yangu. Unaweka hivyo kwenye tini. Baada ya hapa unakwenda kuchukua donge lako jingine. Umeona kama hivyo, utalitanua hivyo safi kabisa hapo, utachukua lingine utaweka kwa juu yake hapo, utalinganisha. Umeona hivyo, utafanya hivyo, nalinganisha vizuri kabisa kama mimi ambavyo nafanya hapo. Ni rahisi sana. Kitu chochote kile ni wewe mwenyewe unavyoamua. Kama utaamua kuweza, hata hicho kitu utakiweza. Ila ukiuambia ubongo kwamba hichi sikiwezi, huwezi. Baada ya hapa nacho nitaviliga. Umeona nachokifanya hapo? Na viliga na kwenda kuweka kwenye tini ile ya pili. Umeona? Hayo tayari tini zangu nne hizo na kwenda kuweka kwenye oven. Kwa mazingira ya huku ni baridi, nitaenda kuweka kwenye oven. Hapo pembeni ya oven niliweka chombo ambacho kina maji ili kuumua. Nikaweka kwenye oven nikaacha kama dakika 60 hivi, alafu moto niliweka 40. 40 ili iweze kuumuka. Kwa hiyo zikaumuka kama hivyo unavyoziona hapo. Sasa hizi naenda kubake, nimesha preheat oven yangu kwa moto wa 170. Nimeweka hivyo, nikaiacha kwa dakika 45. Baada ya kutoa, umeona mkate wangu umeiva hivyo, wow, fantastic, mzuri balaa. Umeona, huu hapo ndo mkate wetu wa chocolate ambao uko safi kabisa, mzuri, mlaini, safi kabisa. Hapo unaona hivyo unavyotoa hivyo, mzuri sana, umeiva hadi ndani. Kwa hiyo haya mambo ndo ambayo unaweza ukajifunza Sunrise, haya mambo unaweza ukajifunza kwa Mwalimu Saranga. Nitumie message WhatsApp, niambie Mwalimu Saranga nahitaji kujifunza darasa la mapishi, tutakushushia mwongozo pale, utakutana na walimu, utafundishwa, utaelekezwa, kila kitu kinawezekana. Amini unachokifanya. Nikutakie siku njema. Naitwa Fasadi Mohamed Saranga, mkurugenzi wa YouTube channel ya Sunrise TZ na Sunrise Ujasiriamali ni Ajira. Nikutakie siku njema. Bye bye.